Mchezo ambao umegawanyika maeneo mawili. Hapa kuna kukimbiza ubingwa, lakini hapa kuna kushindania nafasi ili kwenda kimataifa kwa maana Azam, lakini Simba ubingwa. Unaionaje mechi ya leo?
Ya siku zote mechi ya Azam na Simba, Azam na Yanga ni mechi kubwa na ni mechi ngumu. Moja ya sababu ni uzoefu wa wachezaji ambao wapo kwenye timu zote mbili. Ukiangalia kwenye ligi yetu kama kuna timu ambazo zimebahatika kukaa na wachezaji muda mrefu na wenye uzoefu mkubwa na ligi, Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo uzoefu wa wachezaji kuna namna ambavyo wanaifanya kuwa mechi ya leo kuwa ngumu na nzuri. Lakini lazima tukubaliane na ukweli kwamba Azam FC hawana msimu mzuri. Hawajawa kwenye form nzuri na kitu ambacho wanakikosa ni consistency. Wanaweza kucheza vizuri mechi moja lakini wakashindwa kucheza vizuri mechi nyingine mbili au tatu zinazofuata. Na hicho ndicho ambacho kinaipa Simba advantage zaidi kuelekea kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia Azam wana shida kwenye defense, wanaruhusu magoli. Ukiangalia wana shida kwenye eneo la goalkeeping, makosa ambayo yanafanywa binafsi na goalkeeper, unaweza kuona kuna namna ambavyo wanawagharimu. Ukiangalia Simba kwenye mechi za karibuni kuna namna ambavyo wameimarika. Nguvu yao kwenye eneo la mwisho, kuna wachezaji kama Kibu Dennis alikuwa hakupi sana kitu bora kwenye baadhi ya mechi, lakini unaweza ukaona namna ambavyo amefanya kwenye michezo miwili mitatu iliyopita. Kuna mtu kama John Bocco alikuwa afungi, lakini unaweza ukaona amefunga kwenye mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo kwangu Simba ipo kwenye form nzuri, ipo kwenye ubora mzuri zaidi kuliko Azam FC. Kwa maana ya fomu unawapa advantage Simba, lakini kama nilivyosema mwanzo, uzoefu wa wachezaji unaifanya mechi kuendelea kuwa ngumu, na tusubiri tuone makocha wote watakuja na mbinu gani.
Na unafikiri kwamba battle zaidi itakuwa kwenye nini? Kwenye upande gani? Kiungo, ushambuliaji ama nafasi ya kwenye kuzuia?
So far kwenye eneo la kiungo ni eneo ambalo ni bora kwa timu zote mbili. Ukiangalia Azam FC kwenye eneo hilo, Mudathir Yahya, Bas Kenneth Muguna, Bryson Raphael, Frank Domayo ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na wakiwa kwenye ubora siku hiyo wanacheza vizuri. Lakini kwa upande wa Simba unaweza kuona ni eneo ambalo wana nguvu japokuwa walipata pigo kwa siku za karibuni kwenye sehemu ya kiungo mzuiaji, waliumia Tadeo Lwanga, Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté, na moja ya mechi wakajaribu kumtumia Enoch Inonga. Lakini ukiangalia viungo wengine ambao wapo kwa maana ya Mzamiru Yassin bado yupo, mtu kama Erasto Nyoni anaweza akacheza kwenye safu ya kiungo, lakini mtu kama Bwalya ni watu ambao bado wanakupa kitu bora. So far unategemea kwenye eneo la kiungo litakuwa na hiyo changamoto, lakini kwenye fullbacks tunajua nguvu ya Bruce Kangwa kwenye kukimbia. Kwa hiyo tunaangalia leo mwalimu Pablo Franco atamwekea mtu gani ambaye atakwenda kumzuia na kujaribu kutumia ile nafasi. Bruce, njia nzuri ya kumkaba ni kumwekea mtu ambaye anakimbia mgongoni mwake ili aweze kumfanya kwamba anapopanda mara moja mara mbili anaona madhara ambayo anayaacha nyuma, anabaki na kutimiza majukumu yake ya msingi kama mlinzi. Azam kuna nguvu ambayo huwa inapungua mbele. Kwa hiyo so far tunasubiri tuone mwalimu Pablo atampa kitu gani, lakini kwenye back ya kati tunasubiri kuiona Joshua Onyango namna gani ambavyo alipambana na Rogers Kola kwenye mechi ya kwanza, na tumeona Kola so far akipata nafasi sio mtu ambaye anakuacha sana. Kwa hiyo kuna battle pia liko hapo, ukiangalia height, physique ni watu ambao wanafanana vitu vingi, watakwenda kufanya nini? Naona ikiwa kuna battle kwenye maeneo hayo.
Nikushukuru sana Gift.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Haina noma.